Vyote ni nini? Ni nini, Bwana wangu, lililo gumu kwako? Yote yote unaweza, muumbaji wa vyote. Pokea, pokea, pokea utukufu, Yesu. Oh, na sifa zote.
Jina kuu la Yesu Kristo. Tunapoanza ibada yetu, tunaomba ukuu wako mwana wa Mungu udhihirike mahali hapa katika jina la Yesu. Tumekuja hapa kuinuliwa na wewe, tumekuja hapa kujua mapenzi yako Mfalme. Wacha mapenzi yako yakatimie juu yetu na katikati yetu katika jina la Yesu Kristo. Ni asante ni kwa sababu ya wote ambao wako katika ibada hii na ambao watakaohudhuria ibada hii Mfalme. Wacha utuinue pamoja Mfalme, wacha utujaze tena, wacha tukajue uelekeo wako juu yetu katika jina la Yesu. Wote ambao ni wagonjwa ni mikononi mwako Mfalme, tunaomba kupitia kwa mapigo yako wanapokea uponyaji wao katika jina kuu la Yesu Kristo. Nchi yetu ya Kenya ni mikononi mwako Mfalme, tunainuka kinyume na vifo ambavyo vinatokea bila sababu katika jina la Yesu. Tunainuka na kinyume na mambo ambayo hayaeleweki katika nchi yetu. Tunatangaza Mfalme utatawala katika nchi yetu. Tunatangaza barabara zetu ni salama katika jina la Yesu. Tunatangaza hakuna vifo tena katika barabara zetu hata na siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza damu yako katika barabara zetu, ni kwa sababu wewe ni mwema na unaweza. Viongozi wetu wa Kenya ni mikononi mwako, tunaomba hekima yako juu yao katika jina la Yesu Kristo. Wote ambao wamepatwa na mkasa wa moto, Jehova, tunaomba quick recovery katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Na wale ambao wameondokewa na wapendwa wao, wewe ndiye mfariji wa kweli, ukawafariji ni kwa sababu wewe ni mwema. Tunakupenda na tunakuheshimu, tunakupa sifa zetu, tunaweka mikono yetu pamoja, tunakupa utukufu, tunakupa sifa. Pokea heshima na utukufu, zote ni zako, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Kanisa, Bwana asifiwe. Tusalimiane jameni. Bwana asifiwe. Salimia wawili watatu, karibisha katika sifa asubuhi wa leo. Salimia wawili watatu, wakaribishe katika ibada. Tusalimiane jamani.
Siku njema, siku nzuri ambapo ni tumainio na tamanio la moyo wangu kwamba Bwana ataweza kutubariki, maana nyumbani kwa Bwana tu hapo ndipo tunaweza kubarikiwa na mioyo yetu kujengwa na kuinuliwa, na ndiyo kwa sababu na kwa maana tumefika ili kwamba Bwana apate kutuhudumia. So asanteni wote mliofika na wale ambao walio njiani watatupata tukiendelea, naamini kwamba Bwana ataweza kutubariki. Kabla tujaketi, natamani tuimbe wimbo unaosema kwamba nataka nimjue Yesu, maana kinachofanya tuwe hapa ni kufahamu.
Na nijue wokovu wake, nimfahamu na nimjue na nijue pendo lake. Ndugu wa Kristo, hilo ndilo tamanio la moyo wangu kwetu, kwamba kama tunaweza kumfahamu, kumjua na kulijua pendo lake. Nasema zaidi ya hayo, nimfahamu tena, nijue pendo lake na hata wokovu wake kamili. Maneno mazuri, wimbo ulioimbwa na Mwamerika mmoja akiwa katika roho na akafariji mioyo ya watu wengi. So asanteni kwa kufika, tutamfahamu na kumjua Yesu zaidi. Kabla sijalileta neno la Mungu ama mnenaji wa siku ya leo, nimlete mke wangu wa wasalimu, maana ni muhimu na ni bora sana, na baadaye nitawaeleza la kufuata. Karibu.
Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana inuliwe. Ya, ni asubuhi njema na nimeokoka. Bado Yesu ni Bwana na Mwokozi kwenye moyo wangu. Bado ninampenda, ni kwa sababu mwanzo alitangulia kunipenda na hata akanitafuta, akanitoa umbali ambao hakuna mtu angeweza kunitoa. So bado huo upendo wa Mungu na ufahamu, na ninajua umbali ambao amenitoa, na ni kwa sababu bado kuna mahali ninaenda, ndiyo sababu bado nazidi kumtumaini na ninazidi kumgoja. Namwambia anisaidie kwamba niliweke tu neno lake ndani ya moyo wangu ili nisiweze kumtenda dhambi. Bwana asifiwe kanisa. So mchana mwema, nina amani sana na nina furaha ya Bwana. Mimi huwa ninasema sifurahi ni kwa sababu ya kile Bwana amenipa. Hapana, huwa nafurahi ni kwa sababu Mungu amenitosha. Wema wake umenitosha. Yale amenipa naridhika na hayo. Yale sina bado najua ni mwaminifu atanipa. Bwana asifiwe. So kufurahi kwangu ni kwa sababu nina Yesu na ninajua ya kwamba kuna mahali tunasafiri na yeye. So church, niwashukuru sana. Hiyo nilisema sitai kosa, ni juma ya kwanza ya wiki. Kuna mtu mmoja alinena asubuhi kwenye redio na pia akatia neno kubwa tena sana ndani ya moyo wangu, akasema ya kwamba si sisi wote tumesaidiwa kufanya mambo makubwa. Kuna wale ambao wanafanya mambo madogo sana lakini kwa upendo mwingi sana. Bwana asifiwe. Umeshika? Ya, si sisi wote tumewezeshwa kufanya makubwa zaidi, lakini kuna wale wanawezeshwa kufanya machache madogo, lakini ambayo yamejaa upendo. So nishukuru sana kwa hayo mengi mazuri, kwa hayo madogo yamejaa upendo. Umefanya ni kwa sababu ya nyumba ya Mungu, umefanya ni kwa sababu ya utumishi. Mungu wa uzima azidi kukubariki na asiwahi kukuacha. Kuna wale wamejitoa saa 11, kuna watu wanakuanga hapa wakishughulika kila siku. Yaani chochote unafanyaga kwa utumishi, kiwe kikubwa sana, kiwe kidogo sana. Niliwaambia hii Sunday ni ya kuwashukuru mpaka Yesu arudi, na asiporudi nikiwa Chwele ni sawa. Ya kwamba Sunday ya kwanza chochote unakifanya kwa utumishi wa Mungu, kidogo ama kikubwa, na kina upendo, Mungu asikuache na Mungu asikupungukie. Si Bwana wabariki. Pili, nichukue nafasi hiyo kumkaribisha mama yangu huyu. Anaona Janet anacheka. Ni mama yetu tukiwa wengi. Mimi pangu ni mama yangu. Hawezi amini hiyo, lakini huo ndio ukweli. Kwa sababu wakati nilipofika Kapkoi nikiwa bibi harusi wa siku moja, mbili, tatu, nilipata yeye.
Kwa makofi mara tena. Ya tunasikiza neno la Mungu, na leo tuko na Mrs. Reverend Chege. Kama vile mama amesema, ni mama mchungaji katika LCA ya Kapkoi, mahali ambapo nilitoka nikija hapa. Kama vile mama amesema, tulilelewa chini ya wachungaji wengi. Mchungaji ambaye amestaafu juzi, Reverend Kiari, alikuwa our senior pastor, mimi pamoja na yeye. Kwa neema ya Mungu, mchungaji Kiari alipoondoka, tukaletewa Reverend Mariga. Reverend Mariga alikuwa hapa Kimilili, tukawa chini ya neema yake, mimi na yeye na mume wake ambaye ni mchungaji senior pastor wetu wa Kapkoi.
Neema ya Mungu, wakati mchungaji Mariga alipoondoka, tukawa chini ya askofu Reverend Peter Mwangi ambaye ni askofu wa makanisa yetu ya Kitale East, na kwa neema yake tukahudumiwa na mchungaji Mwangi ama Reverend Mwangi, na tukashukuru. Wakati mchungaji Mwangi alipoondoka, tukawa chini ya neema yake sasa. So Reverend Chege akawa my senior pastor. So akainuliwa, tukawa chini yake, na kwa neema yake Mungu akatuhudumia. Nimesema tuna mambo mengi in common. 16 na mstari wake 1 wa 14 nasema hivi: mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana, ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana, ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Tuna huyu dada anaitwa Lydia, na maandiko yanamtaja kuwa ni mwenyeji, maandiko yanamtaja kwamba jina lake ni Lydia, na alikuwa mfanyabiashara aliyekuwa akiuza rangi ya zambarau. Biashara hazijaanza na sisi, zilifanywa zamani kama tulivyosema hata Jumapili iliyopita. Na huyu mama Lydia alikuwa ni mwenyeji wa Thiatira, na Thiatira pia kuna kanisa la Kristo. Kwa yale makanisa saba kuna kanisa la Thiatira. Na huyu mama basi alikuwa ni mwenyeji katika huo mji wa Thiatira, na alikuwa ni mcha Mungu, alimpenda Mungu. Na Biblia inasema kwamba akawasikiliza Paulo walipokuwa wakinena, na moyo wa huyu mama ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Asubuhi na mchana wa leo, ningependa neno la Mungu linapokuja kwetu tufanye kama mama alivyofanya. Huyu mwanamke ama huyu mama aliyekuwa mfanyabiashara na aliyekuwa akiuza rangi ya zambarau. Biblia inasema kwamba moyo wake ulikunjuliwa na Bwana, akawasikiliza wahubiri hawa wakihubiri, na moyo wake ukafunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Mtume Paulo. Ni ombi langu kwamba Bwana afungue mioyo yetu. Ni kweli tu wacha Mungu, tu wa Kristo, tumfahamu, tumwelewa, lakini tuyasikilize maneno hayo na Bwana akunjue mioyo yetu tupate kuyatunza yatakayonenwa, yatakayopandwa ndani ya mioyo yetu na mama mtumishi wa Mungu anayekwenda kusimama kwa ajili yetu. Mioyo yetu ikunjuliwe na Bwana kama moyo wa Lydia ulivyokunjuliwa na Bwana, akayatunza maneno yaliyosemwa. Mithali inasema neno litokalo katika nchi ya mbali ni kama maji baridi kwa mtu mwenye kiu. Tunacho kiu asubuhi ya leo na kunalo neno la Mungu kwa ajili yetu. Naomba tutasimama. Wale wanaweza kusimama tunaweza, wale hawawezi wanaweza keti tu hivyo. Bwana Mungu na mtakatifu, tuko hapa kwa ajili yako e Mfalme, na mtumishi wako yuwasimama kwa sababu ya mioyo yetu. Mtumie mchana wa leo kama chombo kwa ajili ya mioyo yetu na kwa ajili ya maisha yetu, ili yale Bwana umetia moyoni mwake yapate kubariki roho zetu. Bwana, muhudumie akiwa kwenye haya madhabahu, nayo neema yako imtoshe katika jina la Yesu. Yale yote Bwana umemtuma kwa ajili yetu, twaomba mioyo yetu ikunjuliwe kwako, ili tuyatunze maneno yale yatakayozungumzwa na kuwekwa kwenye mioyo yetu na kwenye maisha yetu. Bwana, bariki mtumishi wako na ubariki kanisa lako, ubariki mioyo yetu. Tunakutarajia, tunakungojea kwa njia kubwa kusema na mioyo yetu. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo twaomba na kuamini. Ni furaha yangu na heshima yangu kubwa sana kumleta kwenu mtumishi wa Mungu Mrs. Reverend Chege, ambaye kwa neema ya Mungu Bwana amependa awe hapa kwetu ili kutuhudumia na neno la Mungu. Mchungaji Mrs. Reverend Chege, hapo umekaribishwa. Madhabahu haya yatumie kadiri Roho Mtakatifu atakavyokujalia. Bwana kubariki sana. Tumpigie Bwana makofi. Asante sana.
Sasa mimi nataka, unajua kuna kitu Mungu anafurahia. Kuna kitu Mungu anafurahia. Your sound, your sound, your sound before God inaleta presence fulani. So nataka ufurahi, ushangilie. Moja, alafu mwambie God I love you. God I love you. 1, 2, 3, God I love you, God. I love you. I love you, God. I love you. Yes. Naomba kwa heshima tuketi. Na kwa unyenyekevu sana nishukuru kwanza kwa sababu ya ukaribisho kupitia mchungaji wenu ambaye ni Pastor Mwirigi na Mrs. Mwirigi na wazee wa kanisa ambao najua tutajuana kabla sijaenda, nitajua majina yenu, nitafurahi. Na wale ambao ni wacheza vyombo pamoja nasi kwenye madhabahu, kina baba, kina mama, vijana wazuri wa ajabu na watenda kazi wote katika nyumba hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa pokea salamu yangu kwa mkono yako hivi. Pokea. Nashukuru. Asante mchungaji. Kwa majina yangu naitwa Mrs. Reverend Salome Chege. Natoka Kamukuywa chini ya Reverend Chege. Hata nikiwa Mrs. Reverend na hudumu nikiwa chini yake. Si kawaida mama mchungaji kutoka na Reverend anabaki nyumbani, lakini naheshimu siku ya leo na pia naheshimu mwaliko, naheshimu Reverend Chege aliko, maana kama angesema nisikuje labda singekuja, lakini kwa sababu amenikubali nikuje na niwaone na nishiriki pamoja nanyi, nashukuru kwa hiyo neema. Mara nyingi tunawapakia hao wanaenda, sisi tunabaki tukiwa nyuma yao ili kazi ya Bwana ipate kuendelea. Lakini kwa leo amebaki, najua ako kwenye madhabahu vile nimesimama, na ninaamini neema ya Bwana inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza kosa kurudia yale ambayo yamezungumzwa na Mr. and Mrs. Mwirigi. Ukweli wa mambo ni kwamba Bwana neno Mungu anatupatia. Unajua, once you are going to people that had never seen, unaenda kwa watu ambao hawajui, haujawahi kuwaona. Si Mungu tu unaambia Mungu, Mungu nipe neno ambalo linafaa wale watu na ambalo litakuwa limetoka kwako kwa ajili ya wao. Nimewaambia mimi niliokoka nikiwa msichana. Na wakati nilipokuwa nikienda kuokoka kanisani, nilimfahamisha mama yangu. Nikamwambia mama, leo mimi nikienda kanisani nitaokoka, mimi sitaki kuwa mtoto tena. Mimi nataka kutoa ushuhuda. Vile naonaga watu wazima sasa, asante, wanatoa ushuhuda wakisema Bwana asifiwe, nimeokoka na mpenda Yesu. Mama yangu naye akaniambia, si sawa kama unasikia umeamua, wewe ndaokoka. Na hiyo siku mimi sikuwa mwana full gospel, nilikuwa kwa dini nyingine. Hata mimi nilizaliwa na baba na mama ambao niliwapata kwa dini, wakanilea kwa dini, Lakini siku ile nilifanya maamuzi yangu, nikampokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimesema nitangulie hapo kwa sababu siku ya leo nataka tuangalie neno la Mungu litusaidie habari ya kuweka agano na Mungu wako. Kuweka agano na Mungu wako, kuweka agano na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilipookoka, mimi sikuokoka kama mchungaji amemaliza kuhubiri wakati huo. Nakumbuka mimi niliokoka wakati wa ushuhuda. Na kuna mwinjilisti alikuwa ametutembelea kama vile nimewatembelea siku ya leo. Na akaleta ujumbe na akasema, labda wewe ni mtoto unajihesabu hujawahi fanya dhambi. Akasema wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Na mimi nikaanza kutafakari na nikasema nafasi yangu ya kuokoka na kuyapeana maisha yangu kwa Mungu ni sasa. Nikalia sana. Kumbe hata kulia saa ingine kwa kanisa it is just normal. It is just not normal to me. Kulia kwa hii church, it is just not normal. You cannot cry without a reason. Huwezi lia kama hakuna sababu ya kulia. Lakini mimi nilipokuwa nikiokoka nililia kwa sababu niliona ni kama maagano ninataka kuyaweka pamoja na Mungu wangu. Na ndani yangu nikasikia si jambo la kawaida ninalolifanya, lakini ninaagana pamoja na Mungu ya kwamba siku ya leo ninapiga magoti niseme, Bwana Yesu, tangu siku ya leo ninakupokea uwe Bwana ndani ya moyo wangu, na unisaidie na uniongoze na unisimamishe. Haikuwa kawaida, mimi sikusikia kama ni kawaida. Niliona ni kama maagano ninaweka pamoja na Mungu. Na kutoka hapo nikapenda neno. Wale ambao wamekuja na Biblia, fanya hivi. Ukiona washirika na Biblia, hawa ni kondoo. Good. Ni kondoo wanaosikia sauti ya mchungaji. Wakati mwingine hata kama tunajua kusoma sana, mkitusomea saa nyingine tunasikia vizuri, si ndio? Good. Nikajua ni maagano ninaweka pamoja na Mungu ya kwamba sasa hata kama nitakuwa mimi, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa pamoja na Mungu ambaye atanisaidia kukamilika kila siku mbele zake na kulinda lile agano ambalo nimeweka moyoni mwangu ya kwamba nimekubali apate nafasi na anitawale katika maisha yangu. Tuna wimbo tunapenda kuimba, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekuambia huwezi lia without a reason. Do you imagine ukisema nimekubali Bwana, nimekubali, nimekubali, tawala ndoa yangu, tawala kazi zangu, nimekubali Bwana, tawala unafika mahali unakosa kuruhusu Bwana atawale. Unaonaje? Unaweza sema tu. Tunapoweka agano pamoja na Mungu, agano linatufanya kudumisha yale maneno tuliyoyazungumza wakati tulipompokea Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mkiniangalia niko na pete hapa. Hii pete nilivalishwa, sikujivalisha. Kwa wakati wetu hatukuwa na ufahamu sana. Tulipokuwa tukivalishana pete, wachungaji walituongoza kuzungumza. Walisema sema hivi, na kuvalisha hii pete, nitakupenda. Walikuwa wanatuongoza, nitakupenda, nitakuheshimu, nitakulinda wakati wa shida, wakati wa raha, in season, out of season. Sasa nani anakuwa amejua ndoa ni kusema nini? Na nikiapa unaweka sasa, unaweka kwa njia moja na nyingine Agano ni kama vow, ni kama kiapo, kukula kiapo. Sasa wewe unawekwa pete, unawekwa pete na unaambiwa maneno, na kwa sababu haujaanza safari utasema amen. Wewe naye pande hii unarudia, mimi mama, nitakupenda, nitakutii, nitakuletea chakula kwa meza. Hata ingine ni ile siku hizi hatuwaongozagi kusema, tunataka waseme wenyewe. Ili ukivunja agano usiseme ni pastor alikwambia useme, maana wewe ndio utaenda kujenga ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. So wakati tunapojifundisha habari ya kuweka agano pamoja na Mungu, Mungu si kama mwanadamu. God will remain God. Na mwimbaji mmoja alisema, yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Kwa hivyo wakati tunapoweka agano pamoja na Mungu, hatui peke yetu. Tunapofanya yale tuliyoagana pamoja na Mungu, tuna Mungu ambaye anatukumbusha. Praise God. Hata hii kanisa, mimi najua kuna watu wameweka maagano na Mungu na hawatavuja. Wangapi wameweka maagano na Mungu watakuwa kuja kanisa on time the year of 2024? Maybe last year ulichelewa, ulijikutanga tu unataka kuja church, unaweka agano pamoja na Mungu, hakuna kitu hautafanya kulingana na yale ambayo umeamua na moyo wako na kumuhusisha Mungu kwa agano ambalo unaliweka. Tusome maandiko sasa katika Mathayo 26. Kuna kuweka maagano pamoja na Mungu. Matthew 26:17 tukiteremka 26:17, Biblia inasema, hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka? Akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani, mkamwambie, mwalimu asema, majira yangu ni karibu kwako, majira yangu ni karibu kwako, nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaiandaa Pasaka. Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara. Nao walipokuwa wakila, alisema, amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. 22. Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana? Akajibu akasema, yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakaye msaliti. Mwana wa Adamu aende zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingalizaliwa. Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, ni mimi Rabi? Akamwambia, wewe umesema. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate akaubariki akaumega. Wakati Yesu alipokuwa akila Pasaka pamoja na wanafunzi wake, ni ile tu hawakuelewa ni nini wanachokifanya, lakini kuna lile agano la kuweka fellowship. Bado walipokuwa wakila pamoja, wakishiriki pamoja, kuna ile agano ya kudumu katika umoja na ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa maandiko inasema walipokuwa wakila, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kiapo, kuapa ama kuweka agano. Kuna damu. Na hapa tunaona alitoa mkate akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akasema, toeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitoa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki. So hakuna mwenye alikunywa na chake, maana ilikuwa ni damu ya agano. Bwana Yesu asifiwe. What they did, they shared. Kwa kikombe kimoja walishiriki. Na maandiko inasema akakitoa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Nao walipokwisha kuiba, wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni. Ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu. Na ninaomba twende pamoja. Baada ya kumega mkate, wakaula pamoja, akakitoa kikombe, maandiko inasema akakibariki, wakanywa pamoja. Na sasa Yesu akawa akizungumza hapa chini na kuelezea maneno haya. Akawaambia, ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akajibu akamwambia, wajapo chukizwa wote kwa ajili yako. Tuko pamoja? Huyu akasema, mimi sitachukizwa kamwe. Yesu akamwambia 34, amini nakuambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Petro akamwambia, ijapo nipasa kufa nawe, sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuweka agano pamoja na Mungu wako. Niweke agano pamoja na Mungu wangu. Wangapi waliruka mwaka 2023? Wangapi walikesha hadi wakaruka mwaka wakaingia mwaka wa 2024 kama wako macho, kama wanaambia Mungu asante, kama wanazungumzia mwaka wa 2024? Wangapi walikesha? Asante, Mungu awabariki. Tulipokuwa tukiruka mwaka, Mungu alikuwa anazungumza. Kama mlisikiliza Mungu, nimekutana na mshirika mmoja wangu na akanieleza, mama, wakati tulipokuwa tukiruka mwaka maneno, wakati tulipokuwa kwa maombi, tulikuwa kwa maombi, baadaye tukakuja tukaruka mwaka kwa kesha. Akaniambia wakati tulipokuwa kwa maombi, yale maneno Mungu alizungumza kuhusu mwaka wa 2024. Akaniambia hayo maneno yamezungumzwa na mchungaji mahali fulani. Na mchungaji anaitwa Harrison Ng'ang'a. My last youth camp in 1996, huyo mchungaji ndiye alituhudumia Immaculate kule Makoi. Mimi niliona Harrison kwa mara ya kwanza kwa mkutano wa vijana, na nikashukuru Mungu sana, maana nilipenda kumsikiliza kwa redio akijielezea, akisema jinsi alivyokuwa akitaka kuprove Mungu hata katika maisha yake. Unajua, wakati neno la Mungu linapokuja, ukilichukua vizuri na kuliweka moyoni, litakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. So hapa maandiko inasema Yesu alipoandaliwa Pasaka alikuwa pamoja na wanafunzi wake na akawa akiwatayarisha. Biblia inasema ya kwamba akautoa mkate. Najua ninaposema hili ni jambo ambalo tunaelewa vizuri. Na wakati mwingine hata tunapotayarishwa kuipokea meza ya Bwana, huwa tunasema watu waende wajiangalie angalie, wajichunguze chunguze kama ile maagano yenye waliweka na kupenda Bwana siku ya leo, na sitakuacha milele na sitakosana na wewe na Na sitakosa kufanya wajibu wangu. Si kila mtu aliweka maagano pamoja na Mungu. Lakini wakati tunapotaka kushiriki damu ya agano, mara nyingi tuna prepare watu. You just wait for, huwezi chukua tu chukue. Maana unaweza chukua hukumu kwa kutofanya yale, kwa kutofuatilia yale maagano ambayo uliagana na Mungu. Na sasa ukipokea kwa jinsi isivyo stahili, tunasema ni kama utajipatia hatia na hukumu katika maisha yako. Kwa hivyo kulinda damu ya agano hata katika maisha yetu, lazima tuelewe kuna nguvu katika damu ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa maandiko inasema alipokuwa akizungumza pamoja na wanafunzi wake, Jesus wakati alikuwa na wanafunzi alikuwa anawajua. For today you have your pastor. Mimi leo nitakuwa tu kwa hii madhabahu na mimi nitaenda Kamukuywa. Mimi najua wa Kamukuywa. Ukiniuliza habari mama, Bwana Yesu asifiwe. Yes, I remember you. I appreciate even today. Na amini ya kwamba mchungaji hujua kondoo, si ndio? Kuna kitu nilijifundisha wakati nilipokuwa sasa ninaweka maagano ya kuokoka. Sasa nikasema nitaokoka nikuwe mshirika wa aina gani? Imagine hata hiyo ilikuwa inanisumbua. Nitaokoka nikuwe kijana wa aina gani? Na ndio nimekuambia sisi tulijicommit. By the way, sisi mimi nilipenda kutoka nyumbani mapema. Saa 2:30 nilikuwa kanisani. Unajua hata kabla hujajua huduma yako, sikiliza Mungu. Sikiliza Mungu, maana Mungu bado atakudirect. You know yourself. You will know your service in this church. Na si lazima sisi wote tukuwe wachungaji. Tayari tuna mchungaji. Si ni kweli? Lakini ukiweka agano pamoja na Mungu, hapo ninaamini ndipo unapoweza. Ile damu ya agano inatufanya kuwa na uwezo wa kumsikiliza Mungu na kumheshimu kama Mungu katika maisha yetu. Wakati Yesu alikuwa anazungumza pamoja na wanafunzi, alijua ndani yake kuna wale wanampenda tu kwa haki. Hata sisi tulibaka tukiwa vijana, nimeamua sitarudi nyuma, nimeamua sitarudi nyuma, hata iweje sitarudi nyuma. I don't know whether you know, hata wakati tuna praise, mimi napenda kumwabudu Mungu wangu na wewe, because I know he is a living God. Mchungaji, kuna wimbo tulipenda sana kuimba. Hatukuwahi kosa kuimba hiyo wimbo kwa mikutano yetu ya kesha ya vijana. Hatukuwahi kosa kuimba. We are serving the living God. We are serving the living God. We are serving the living God. Hallelujah, hallelujah, Jesus Christ. Hiyo wimbo tulipenda. Kuna wimbo mwingine tena wakati tulihitaji watu wajazwe Roho Mtakatifu, hatukukosa kuchochea hiyo. Kunena na lugha ni ahadi ya Baba, ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Sisi kwa wakati wetu we believed. Sisi hatukuamini kitu kingine. Tuliamini Mungu tuliyeweka maagano kwake ya kwamba umetuokoa, tutakutumikia, tutakuamini, tutaamini hata ishara na miujiza katika huduma yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuweka agano pamoja na Mungu wako. Nimesema asante kwa wale ambao walikesha wakaombea mwaka wa 2024. Wakati tulipokuwa tukiunga mwaka, Mungu alikuwa anazungumza na anasema this year as church, as the lovers of God, we have to humble. Kuhumble ni kusema nini? Na wewe ulipokuwa ukiweka maagano ya kuokoka, ulimwambia Mungu akusaidie kunyenyekea chini yake. Baba, tunanyenyekea, or we just sing, tunanyenyekea chini ya miguu yako Baba, tunanyenyekea. Really? Wakati tunapoweka agano na Mungu, hatusemi kama Petro. Petro anasema Baba, wakikukataa wote mimi Nyanya yangu alikufa akiwa na miaka 103. Si unaona nilibahatika kidogo. Saizi hatuna kina nyanya na guka wenye wanatupea historia iliyopita wakati wa Kenyatta. Eh? Sisi tulizoea labda kuimba hizo nyimbo za huzuni wakati tulipata uhuru wa Kenya hii. Lakini shosho alikuwa ananiambia, Salome, yale tuliona. Nyanya yangu alikuwa amepigwa huku hivi vitu hii. Alikuwa anaonyeshanga vivi ile alikuwa anapigwa. Na hawezi sema mahali kukaa hapo. Hata wakipiga, hata hawezi sema. Kiapo. So hata wakati mwingine tunapoweka na agano pamoja na Mungu, watu hawatajua kile umeagana pamoja na Mungu, lakini wewe utatafuta kumpendeza Mungu ambao uliweka agano pamoja na yeye. Utatafuta kumtumikia Mungu ambao umeweka agano pamoja na yeye. Utatafuta kutaka kuona nguvu za Mungu ambao umeweka agano pamoja na yeye katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia tuliapa, nitakupenda, nitakutii. Hata kutii si kazi rahisi vile mnafikiria. Mimi mahali ninakaa, nina mama niliona siku zote bibi yake hakumuoshea nguo, na ilikuwa inaniuma nikiwa kwangu. Siku hizi wanasema mind your own, but do we care? Do we care about the covenant? Do we care? Nimewaambia mimi nilibahatika kukaa na shosho na Guka na nilisoma mambo mengi sana kupitia kwao. Shosho alikuwa ananiambia, Guka alikuwa ananiambia afadhali mimi nikufe, shosho yenu abaki. Namuuliza kwa nini Guka unasema hivyo? Sasa shosho yenu akitangulia kukufa, mimi nitapikiwa na nani? Kwa hivyo shosho alikuwa excellent. Ni kama alikuwa anapikia Guka na Guka anashiba na anaona uzuri wa kuwa na shosho. Do you know in our time nilikuwa na soma kitabu kingine. Leo mmekubali nikuwe rafiki yenu. Kwa leo tu. Kwa leo tu. Hamweki agano twende pamoja. Hata nikiwa Kapkoi na ninyi mkiwa hapa Chwele, twende pamoja mbinguni. Are you not putting that vow? Unajua hata kunyakuliwa kwa kanisa si kwamba itakuwa vile mnafikiria. Si ati itakuwa vile mnafikiria. Mwimbaji anasema ya kwamba tarumbeta itakapolia kuna watu watasikia kwa sababu wamelinda agano. Hawatakosa, hawatakuwa kama viziwi. Watasikia sauti ya tarumbeta ya mwana kondoo. Na Biblia inasema hata wale wenye watakuwa wamekufa watafanya nini? Na ni wote ama ni wenye watakuwa wamekufa katika Kristo Yesu? Na waliweka agano pamoja na Kristo. Si ndio hiyo sasa Biblia inasema ya kwamba hata kabla sisi tulio hai hatujabadilishwa, wale waliokufa kwanza watafufuliwa. Hauoni wewe ulinde agano vizuri. Isikuwe tutasema eri magakorwo hamwe makomete ũmwe nĩgatigwo ũrĩa ũngĩ. Kumbe tukikosa kuweka maagano, bibi yako anaweza enda mbinguni, baba ubaki. Baba anaweza enda mbinguni, mama abaki. Kama hukulinda agano uliloliweka pamoja na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa maandiko inasema wakati Yesu alikuwa akiwazungumzia na akawaambia kuna watu watanisaliti. Mpaka wale wenye walikuwa ndio watasaliti yeye wanauliza ni nini? Imagine, na Yesu alijua nini? Wewe umeagana nini na Mungu? Umeamua kumsaliti? Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hata kuweka agano katika maisha ya ndoa ni vizuri tuogope mwenye tuliweka maagano pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau wakati mwingine. Nimeona katika Kenya kuna mauaji. Asante kwa mama aliyetuongoza kwa worship hapa asubuhi.
Alipokuwa akiombea taifa, simulisikia alisema mauaji imekuwa mingi. Na haya mauaji inafanywa na watu ambao wako Kenya hii ama wenye wako nje ya Kenya. Na ni wenye wako kwa ndoa kama wewe ama ni wenye walitoka kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoweka agano pamoja na Mungu linatupea nguvu. Linatupea nguvu. Nikisema wakati tunaposhiriki ile damu ya agano. Sijui kama kuna watu huwa wanasikia kama mimi. Unakuwa revived. Kama ulikuwa umechoka, unasikia umetiwa nguvu tena. Kama ulikuwa unaenda kusinzia, unafunguka macho kabisa, unasema sasa nitaona mzuri. Kwa sababu bado lile agano lina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa umechoka kutoa ushuhuda, hata huko nje, unajua ushuhuda mimi nasemaga kwa Wakristo tutoe sana wapi? Nje. Maana kama kuna mahali tunajulikana sisi ni watakatifu na sisi ni wazuri. Mimi hata nikitaka kujua washirika yangu siwajuliangi hapa sana. Wanasema ukitaka kujua mtu, wewe jua rafiki zake. Si ndio? Wale anapenda kukaa na wao, kile wanaongeanga. Lakini sana sisi wote ni wazuri. Ni watakatifu. Hakuna mahali tumevunja agano pamoja na Mungu wetu. Lakini hapa maandiko inazungumza na inasema that one, ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika, lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akajibu akamwambia, wajapo chukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa. Mimi sitachukizwa na wewe. Hata sasa ni mwaka mpya. We have just entered January peke yake. Leo tuko date 4. Mwaka bado ngali mbichi. Wacheni tuweke maagano pamoja na Mungu wetu hata kwa ajili ya mwaka wa 2024. Tumwambie Mungu tutakupenda kuzidi sasa nakupenda kuzidi pia. Alafu unapozungumza hiyo na kusema ulipoangikwa msalabani tusamehewe tulio dhambini, taji ya miiba uliyoivaa, sasa nakupenda kuzidi pia. Hata kama unaona ni kugumu, hata kama unaona challenges are so many, but kwa sababu ya kuweka agano pamoja na Mungu unasikia still uko hai na damu ya agano inafanya kazi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama ni katika ndoa zetu, let us believe that hiyo damu ya agano inatusaidia kushinda. Yes, maana Biblia inasema ya kwamba akatoa kikombe akakibariki power, akasema nyweni hii kwa ajili ya kukumbuka. Kwa hiyo we still remember Jesus has power in our life. Hiyo ni kumaanisha tunapoweka maagano pamoja na Mungu, Mungu habadiliki. Hata hiyo wimbo tulipenda kuimba, namtumikia asiyebadilika milele. Na wewe unasema yeye ni Mungu asiyebadilika. Na wewe huo ni Mungu kwa ndoa yako. Hautaki kuimba hiyo hata wakati shida zimekuja useme yeye ni Mungu asiyebadilika milele. Yeye ni Mungu. Unasahau kwamba there is power katika yale maagano uliyoweka na Mungu ya kwamba utalinda hata jamii yako kama mama, kama baba. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusome katika Hebrews 11. Tusome katika Hebrews 11.
Some wewe, sijui naona umeshika mic. Umefika hapo? Bado. Wewe my friend. Bado. 9:11. Hakuna mwenye amefika hapo? La dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano, na juu yake merikebu na ya utukufu yakitia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari na vitu hivi kimoja kimoja. Basi vitu hivi vikisha kutengenezwa, hivyo makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima, wakiyatimiza mambo ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bado ninahimiza ya kwamba tunapoweka maagano pamoja na Mungu, tuna mambo ya kufuatilia katika maisha yetu ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Na zile ibada ambazo tunajua ni maagano tuliweka pamoja na Mungu, ya kwamba tutafanya hivyo kwa mapenzi na kwa utukufu wa Mungu, tunadumu katika kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So katika maisha yetu ni vizuri hata sasa tunapoishi, nimesema kuna nguvu katika kuweka agano na Mungu, hatuwezi kosea. Ninasema wakati tunapojua tuna agano tuliweka pamoja na Mungu, si rahisi kuenda kando na lile agano uliloagana pamoja na Mungu. Mimi ninashukuru maana nina wamama na kina baba ambao wameishi katika dini hii, na si kwamba hatuwezi kosa kuwasikiliza, tunawasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba anayestahili heshima apewe heshima yake, ama namna gani? Lakini wakati tumeweka maagano pamoja na Mungu, ni vizuri kuona ya kwamba tunazingatia yale maneno tuliyoyazungumza mbele za Mungu. Nimesema nilipowekwa hii, niliambia mume wangu nitakupenda, na mpaka leo hii ninaombaga Mungu nimpende, nizidi, yani upendo uzidi kuliko ule wa kwanza. Wakati mwingine tunasemanga Mungu nipe. Kwa hivyo with God all things. Kama uliapa ukasema utapenda mtu, kwa nini leo hapendeki? Kama ulipenda mtu ukasema nitakutunza, kwa nini leo ushindwe kumtunza? Agano lina nguvu, linatusaidia kuhifadhi yale maneno yenye uzima tuliyokiri mbele za Bwana, na tukasema katika maisha yetu tutaajibika. Uwe mama, uwe baba, uwe kijana. Biblia inasema ya kwamba Daudi alizungumza na akasema hata yeye alikuwa mdogo. Kwa hivyo kama hangezingatia lile agano aliloweka na Mungu wake, labda hangefikia kusema na sasa mimi ni mzee na sijaona mwenye haki akiachwa. So tunapoweka agano pamoja na Mungu, kuna nguvu katika kuagana na Mungu wetu. Tukiamini mwaka wa 2024 tutafanya makubwa zaidi ya yale tulifanya 2023. It will happen because we believe there is power through the covenant ambayo tumeweka pamoja na Mungu wetu hata mwaka wa 2024. Bwana Yesu asifiwe. So kwa nafasi hii, labda kwa mara ya kwanza kuonana na nyinyi, nasema Baba awe pamoja nanyi. Mwaka ungali mbichi. Kama hujaweka agano, agana pamoja na Mungu wako. Kama kuna mahali hukuweza kumfanyia Mungu yale uliyoagana naye mwaka uliopita, sasa tuna mwaka mzuri wa kuweka agano pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na jamii yako, pamoja na utumishi na huduma ambao Bwana ameweka ndani yako, linda agano unaloliweka pamoja na Mungu wako. So nawatakia mwaka mzuri, mwaka ambao umejaa nguvu za Mungu, mwaka ambao tutakuwa na uwezo wa kutafakari wema na uzuri wa Mungu wetu, maana Baba ana uwezo wa kuzungumza pamoja na kila mmoja. Day by day, let us tuhifadhi lile agano hata sasa unaloagana na moyo wako pamoja na Jehova. Si tusimame? Tusimame alafu tuombe. Mtakatifu na Baba yetu, katika jina la Yesu, asante kwa nafasi na muda umetupa. Asante kwa sababu ya pendo la ajabu katika mwaka mpya wa 2024 na siku njema ya tarehe 4. Baba, imependeza mbele zako hata siku ya leo nisimame kwenye madhabahu yako na Nene neno lako kama ulivyokusudia. Na Baba yangu, ninaamini kuna nguvu, kuna uwezo katika agano tunaloliweka hata siku ya leo pamoja na wewe. Na kuna nguvu, Jehova Mungu, katika maisha yetu ya wokovu. Maana Jehova Mungu umesema ya kwamba hata sasa katika damu ya agano Bwana unatuponya kila siku na unatupa matumaini. Na kwa hiyo damu Bwana tunajitakasa na tunaomba kibali mbele zako hata tunapoendelea kufurahia mwaka huu. Nabariki watumishi wako kwenye madhabahu haya, nabariki watakatifu kwenye madhabahu haya. Baba, ninanena ya kwamba hata sasa utatushikamanisha kama ulivyopenda wanafunzi wako Bwana washiriki pamoja nawe na wadumu katika kutetea haki yako katika maisha yao. Hata na sisi Bwana tubarikie, tuongeze imani siku ya leo, tuongeze matumaini na uwezo wa kuendelea na kutupa ushindi katika maneno ya vinywa vyetu, ili Bwana upendezwe na kila ibada ambayo kila moyo wa mmoja wetu Bwana umeamua kufanya mbele zako. Mapenzi yako Mungu Baba yatimizwe. Twajibariki na twanyenyekea kwako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.